Hello. Recently, I have been listening to William Ruto trying to respond to the questions raised by the opposition, and those are things of national interest. And I've come up with one conclusion. We have all been overrating William Ruto, thinking he's the smartest politician of our time. Because we all thought, and most of us elected him on that basis. But recently, amekuwa akiprove otherwise. Riggy G is much smarter, more intelligent, politically speaking, than William Ruto. Like the other day, that is last weekend, Riggy G declared he'll be on the ballot as presidential candidate, na akasema the first thing he'll do ni kuscrap housing levy na kupeana those affordable housing to the county governments. And I thought William Ruto will come and counter that in a smartest way possible because hiyo ni kitu iko close to his heart. But I was surprised kusikia hapa Mombasa akijibu na kusema hawa watu hawana akili, hawa watu hawafikirii. Really, Mr. President, is that the best way to respond? Alafu hapo Murang'a ati unamtumia Alice Wahome ati kujaribu kucounter Riggy G. Seriously? Kwani hii siasa yako imerudi chini kiasi gani? Do you actually believe Alice Wahome anaweza counter Riggy G? Huyo ni mtu hata senator wa huko Joe Nyutu hawezi hata respond kwa Alice Wahome. Politically speaking, huyo mama ako chini. Ati sasa the way William Ruto alijaribu kucounter that Murang'a declaration ya Riggy G ati ni kufund watu, kumobilize watu na pesa, alafu akatuma Alice Wahome ati hapo kwa ground, ati sasa Alice Wahome ajibizane na Riggy G. Surely hizo siasa zenu si ziko chini bana. Riggy G ametoka hiyo level kitambo sana. Riggy G saa hii hata hawezi jibu mtu kama Alice Wahome. Riggy G saa hii anajibu only one person, President of the Republic of Kenya. And Riggy G has been setting the pace and setting the agenda of political space in this country since his impeachment. Kuna kitu nimeona amekuwa akifanya carefully and slowly na ameweza kuachieve. He has successfully managed to position himself as the main opposition leader. Watu wenye wanajua siasa vizuri watakuambia hiyo sio kitu rahisi. You know, he started kutetea Mount Kenya, wakamuita mkabila, na yeye kumbe alijua mahali pa kuanza na mahali pa kumalizia. Slowly ame convince even the other opposition political figures na because that declaration was not blind. Hiyo sio kitu ati Riggy G alitoka nayo from nowhere akaongea. That is something that must have been discussed behind the scenes na hao principals wote wa united opposition, because the only person who can counter Kasongo is Riggy G himself. Na yeye William Ruto amekuwa akirushiwa mahindi kama kuku na Riggy G, anaingizwa box na anaingia. Na hakuna kitu Riggy G alikuwa anataka akiongea on Sunday about being a president, scrapping the housing levy. Riggy G alikuwa anajaribu kuprovoke William Ruto ndio aongee, na alijua William Ruto anaongeanga na hasira, na ni kweli William Ruto ameenda Mombasa na akaanza kutusiana, hawa watu hawana akili, hawa watu hawana agenda, hawa watu hawafikirii. Sasa if you compare the way Riggy G brought that issue and the way William Ruto responded, you only come up with one conclusion. William Ruto is not as smart as we thought he is.
Because politically speaking, he's losing it. There are things you don't speak with emotions, especially things that are of interest to the government. Anyway, let us watch the space. Bye.